Ndizo ninazotaka kuzizungumzia. Nashukuru kwamba viongozi wangu hapo kwenye meza kuanzia Mheshimiwa Zitto pamoja na Mheshimiwa Shibuda wamenipa faraja ya kwamba turidhike na hii asilimia 16 ya Watanzania wanasiasa. Umefananisha na wenzetu huko nje, lakini nachangia. Wenzetu Amerika na Uingereza vyama vya siasa havina sababu vya nini kwanza? Kwa sababu uongozi wa nchi zao unakwenda kuwa kiongozi bila kupita chama cha siasa. Kwa nchi ya Tanzania huwezi kuwa mbunge, huwezi kuwa waziri, huwezi kuwa diwani, huwezi kuwa kiongozi wa serikali ya kijiji. Ni lazima wewe mwanasiasa. Sasa hii asilimia 16 tulionayo hii ni hatari, alafu kuna hujuma. Kama CCM hapo hapo ina asilimia 60, 80 hiyo, just imagine CCM ina kundi lake lingine kubwa sana la watu wanaoitwa sio wanasiasa. Polisi. Sekta zote za polisi. Mheshimiwa Heche, umezungumzia habari za huko ulikokuwa unasimamia uchaguzi, lakini kumbuka hapa uchaguzi uliomalizia Mbweni, kwamba jeshi la polisi sasa hivi linasimama linavaa green guard, wako kwenye gari la polisi wanafanya kazi za jeshi la polisi na huko wanafanya kazi za kikereketwa za CCM. Hiyo ni hatari, ni hujuma hapa. Nataka kumwambia Mheshimiwa Rais, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, kwamba katika hii asilimia tulizonazo hizi sio kwamba hatujui. Yeye pamoja na asilimia zake hizi nzuri alizonazo 65, 63 na kuongeza tena za jeshi la polisi, na sisi wananchi hao hao wasiopiga kura wamekasirika kweli kweli, nao wanataka kuingia kabisa kusaidia siasa na uongozi wa nchi yetu. Asante.
Asante sana. Sasa tumesikia mengi tu, naomba niwape mchague mojawapo ya yote uliyoyasikia, uongeze cha kwako au ujibu, utoe fafanuzi, kila mmoja au kama unaweza jibu yote kwa moja.
Au kama una haraka unaweza kujibu yote kwa pamoja. Elimu, hili swala la elimu inasikika?
Ndio
Hili swala la elimu hili ni kweli, lakini toka mfumo wa vyama vingi umeanza, hoja ni elimu,
kwamba haitoshi.
kwamba Watanzania hawana elimu. Hoja ni hiyo hiyo. Lini hiyo hoja itaisha? Kwa sababu ni hoja ambayo inatumika kujustify mambo ambayo yanaendelea. Hatupaswi kuendelea kwa hii hoja ya elimu. Lakini pili, inawezekana Watanzania hawajaingia madarasani au Watanzania wana elimu nusu nusu au ubora wa elimu sio mzuri, lakini Watanzania wana maarifa. Vivian, knowledge. Umetoa mfano wa South Africa. South Africa, they have the best constitution. Kwa hiyo kwa level ya literacy sisi tuko juu ya South Africa. Lakini South Africans wanafunzi wanaweza wakaandamana, wana nini? They have the history of struggle. Kumbuka Soweto 1976 na walikuwa under apartheid. Sasa hivi with the constitution ambayo imeimarisha haki za watu, hawawezi kuwa na woga huo. Sasa hivi wanafunzi chuo kikuu wamekosa mikopo, waambie waingie barabarani uone kitakachotokea. Lakini pia kumbukeni, na end of my point yangu ya mwisho kwa sasa hivi, kumbukeni mwaka 2014 baada tu ya mjadala wa escrow bungeni, nini kilitokea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa? Kawaida uchaguzi wa serikali za mitaa, Chama cha Mapinduzi kilikuwa kinapata asilimia 93. 2014 walipigwa just because kulikuwa kuna very high knowledge ya accountability just after escrow. Kwa hiyo sidhani kama watawala wamekosea au ni bahati mbaya kuminya uhuru wa habari, kuminya bunge kuwa live. Wanajua kwamba madhara yake ni maarifa zaidi kwa wananchi, kwa hiyo itakuwa shida kwao, na hili ni jambo tusilikubali, kwa sababu lazima tuweke mazingira ambayo mwananchi atakuwa na uhuru wa kuchagua anachokitaka, na tumwache mwananchi akosee mwenyewe, akosee yeye, ila sisi tusimwambie kwamba hiki ndio sahihi fanya, hiki usifanye. Akosee yeye, akiona makosa yake atarekebisha yeye mwenyewe.
Asante Bwana Shibuda, Bwana Heche, nachagua kimoja cha kujibu katika yote mlioyasikia. Bwana Heche, tuanze na wewe.
Asante. Kuna bwana aliniuliza demokrasia tunayoitaka ni aina gani?
Na mimi sijui yeye anajua aina ngapi za demokrasia. Sababu demokrasia tunayoizungumzia na ambayo tumekuja kuizungumzia hapa ni demokrasia ya wananchi kuwa na uhuru na uwezo na kuheshimiwa kwa maoni yao, maoni, mawazo. Sasa maoni na mawazo wanayatoa kwa aina mbalimbali. Wanaweza kuyatoa kwa njia za kuchagua viongozi wanaowataka, kwamba leo mimi nimeamua, na alichokimalizia Zitto, kwamba Heche kupitia chama fulani, au kama tungekuwa na wagombea huru, ndio akawe mwakilishi wangu bungeni, maoni hayo yaheshimiwe. Hapo utakuwa unaheshimu wananchi, na hiyo ndio demokrasia yenyewe. Lakini kuwaambia wananchi kwamba hapa mmekosea, hamkupaswa kumchagua huyu, hamkupaswa kukubali huyu awe msemaji wenu au mwakilishi wenu kwenye maeneo fulani ya kijiji, ya kata, ya mtaa na urais, hapo ni kujipenda wewe kwa kisingizio kwamba wewe unaona vizuri kuliko wananchi walio wengi. Kwa hayo ndio yaliyojiri. Na la mwisho ni kuhusu elimu hii, niongezee swala la elimu. Elimu inatolewa kwa njia mbalimbali. Mathalani sisi tumekuwa tukitoa elimu ya uraia na ya kuwapa wananchi uelewa kuhusu kufanya maamuzi, kupima na kufanya maamuzi kwa miaka mingi sana, kwa mikutano ya hadhara, kwa vikao vya ndani, kwa makongamano. Kipindi cha nyuma hapa, wakati tunakwenda kwenye mchakato wa katiba, nyie wote na sisi wote ni mashahidi, kulikuwa na makongamano mengi kweli kweli. Jukwaa sijui la Mwalimu Nyerere linaandaa, sijui Twaweza mnaandaa, sijui kina nani wanaandaa, na wananchi walifika sehemu kumbi zile zinajaa, Nkrumah inajaa, watu wanasimama nje wanafuatilia elimu hii, wanaangalia kwenye TV. Sasa hivi tangia utawala huu wa awamu ya 5 umeingia, wapi mmeona makongamano hayo? Wapi mmeona? Hata hapa Twaweza mko humu, angalia watu waliomo humu ni wangapi. Lakini kipindi cha nyuma watu wangejaa mpaka kule juu. Mimi nina experience hiyo. Watu wangejaa, mjadala muhimu kama huu wa kidemokrasia, watu wangejaa. Ni kwa nini? Kwa sababu leo Rais Magufuli anatisha kweli kweli, hata kutamka jina lake watu wanataka waingie chini ya uvungu wa meza. Nimeona Mayala wakati anazungumza pale, watu wanaangalia milango wakimbie. Hatuwezi kuwa na jamii ya aina hiyo, hatutasaidia nchi hii. Ni lazima tukubali kwamba wananchi wawe na uhuru wa kunikosoa Heche, kunihoji, ku question yale ninayoyafanya bila kuwa na hofu ya aina yoyote.
Asante. Mzee Shibuda.
Asante sana. Mimi naomba niseme yafuatayo. Ukiwa ndani ya nyumba utajua mahitaji ya kuondoa uchafu uliomo ndani ya nyumba. Ukiwa nje ya nyumba huwezi kujua uchafu uliomo ndani ya nyumba. Mimi la kwanza kabisa naomba niseme, niliposema domo kiasi, maana yake nini? Ni sababu uelevu wa midomo, uelevu wa mdomo wowote ukiwa na ombwe la ufahamu wa haki elimu ya uraia ni kuishi na taifa la wingu la giza. Huwezi ukasema wewe shehe una waumini wa Kiislamu lakini hawajui msaafu. Huwezi ukasema wewe ni askofu na waumini wa Ukristo lakini hawajui Biblia. Tanzania asilimia ngapi wanajua haki zao za uraia? Leo Watanzania wangapi tu katiba tulio nayo wanaijua? Kama katiba hii tutaita ni agano la kale, kama tunahitaji agano jipya la katiba mpya. Hii katiba ya hivi sasa tunaithamini na tunaienzi. Je, inaweza ikatunasua kwenye nini? Inakunjua nini? Wachache tunaoielewa. Na bunge letu je, linahimiza kusimamiwa katiba hii? Maanake ndio kiapo cha bunge, ndio wajibu wa bunge. Wabunge wangapi wanakaa pale ni wasaliti kwa katiba hii? Wabunge na bunge letu, je, mmewahi kukaa hata katika vipindi vya briefing mkasema leo Mheshimiwa Spika, tunataka tuongelee kuhusu uaminifu na utiifu wetu kwa katiba ya nchi? Halipo hilo.
Niwaulize, chama tawala, chama kipana CCM, wanachama wa CCM wangapi ni watiifu na waaminifu kwa katiba ya Chama cha Mapinduzi, wajiite kwamba wao ni wazalendo wafia Chama cha Mapinduzi? Kama hakuna mapepo tu. Nasema hivyo kwa sababu akikasirika mtu wa CCM, tukutane kwenye mdahalo. Tukutane kwenye mdahalo. Itakuwa karibu, nitapata raha sana ya kumsaidia kumtakasa na kufua na kuondoa uchafu wa fikra alizo nazo. Tanzania, naomba niseme, vyama vyote vya siasa 19, ni mwenyekiti wa baraza, nasema hivi sasa vina watu ambao wanajiita ni wanasiasa waongo, hawajui maana ya siasa, hawana elimu ya uraia na hawajui vyama vyao vina dira gani, vina ndoto gani. Lakini utawaita tu anaimba, mtu wa CCM akitoka anaambiwa, anaimbiwa wimbo, kakimbia sijui kafuata mchepuko, kakimbia sijui wapi. Kuna nyimbo za ajabu ajabu. Lakini kwa sababu tunapenda sana ngoma, unakwenda kucheza ngoma kwa sababu hujui. Kasoro nyingine, matumbo yetu.